Sasa wakati ambapo tunaliseti vibe letu kuelekea siku ya wapendanao, I mean Valentine Day, hivi unajua kwamba kabla ya hilo tukio, ladies and gentlemen, guys kwa sisters, kupo na tukio kubwa ile kinoma noma, na hilo tukio ndilo tukio ambalo linatusababisha kuweza kuonesha mapenzi mubashara kwa wapenzi wetu ile kinoma noma, kwa kutumia kitu ambacho kinaadhimishwa tarehe na mwezi kama wa leo. Ladies and gentlemen, leo ni Februari 7. Yeah man, mwezi huu hapa wa makopa kopa, mwezi wa malavidavi. Sasa tu naomba tu nikwambie kuhusiana na issue nzima ya moja kati ya nyenzo kubwa ile kinoma noma ambayo tunaitumia siku ya Valentine kwa ajili ya kuweza kuonyesha jinsi ambavyo tunawapenda wapenzi wetu. Moja kati ya nyenzo ambayo huwa inatumika, ladies and gentlemen, ni maua. Tu vitu kama maua. Ukiachana na issue nzima kama ya maua, watu huwaga huonesha mapenzi ya dhati kwa watu ambao wanawapenda kwa kuwanunulia vitu vya thamani kama simu. Kama unajiweza ndugu yangu, wengine huwaga wanajitosa mpaka kununua nyumba na gari, lakini kama huwezi, hebu husika tu na issue nzima kama ya kitu kama big bomb, utakuwa umeonyesha upendo. Sasa back to the business kwa wale washikaji wote ambao waga wanahusika na issue nzima ya kuweza kuwapa maua mabebe zao. Ingawa mtu mzima Diamond Platnumz ndani ya ngoma ya Sasampa amesisitiza bwana, usipeleke maua, wewe toa Sasampa. Mondi bwana anajiweza, ndio maana anatoa Sasampa. Sasa naomba tu nikwambie kwamba ladies and gentlemen, leo bwana ni siku ya maadhimisho ambayo imeweza kuitwa Rose Day. Unaposikia kuhusiana na issue nzima ya rose, hii ni moja kati ya aina ya ua ambalo hutumika kama ishara ya kuonesha upendo wa dhati kwa yule mshikaji ambaye unamkubali ile kinoma noma au bebe wako, si ndivyo eh? Kwa Kiswahili fasaha kabisa kuhusiana na issue nzima ya ua la rose, jina lake huitwa ua la waridi. Yes, haujakosea. Asili ya ua hili unaambiwa kipindi hicho long time ago katika nchi kama ya Ugiriki pamoja na nchi ya Roman. Ua hili lilitumika kama kuonesha ishara ya upendo tangu kipindi hicho long time ago. Kwa mujibu wa historia, mpaka sasa hivi hawajaweza kuweka bayana wazi kuhusiana na issue nzima ya ni nani mwanzilishi wa hii siku ya Rose Day, lakini pia kwa mujibu wa historia bado mpaka sasa hivi hawajaweka wazi siku maalumu ambayo watu walianza kuiadhimisha siku hii ya Rose Day. Ukiachana na ua la rose kuwa maarufu na rangi nyekundu, naomba tu nikusanue kuhusiana na issue nzima ya ua la rose aka ua la waridi kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kuna baadhi ya maua tofauti tofauti yenye rangi tofauti tofauti ya jamii hii ya maua ya rose au maua ya waridi. Mfano, ukiachana na ua jekundu la rose ambalo humaanisha mapenzi ya dhati au upendo wa kimahusiano, kuna ua jingine la aina ya rose ambalo lina rangi ya njano ambalo hili huashiria urafiki, furaha pamoja na shukrani. Pia kuna waridi lenye rangi nyeupe ambalo hili huwakilisha usafi wa moyo, heshima pamoja na mwanzo mpya. Pia kuna aina hii ya waridi lenye rangi ya pinki ambalo ua hili huwakilisha upendo wa upole, pongezi pamoja na kuvutiwa na mtu fulani. Ukiachana na waridi la pinki, kuna waridi la machungwa au ua la rose la machungwa. Hili humaanisha hisia za kuvutiwa pamoja na shauku. Waridi la zambarau au ua la rose lenye rangi ya zambarau au purple kwa Kiingereza humaanisha mapenzi ya dhati. Na la mwisho ni ua waridi jeusi. Hili humaanisha mwisho au kuaga. Hutumika mara chache kwenye ishu nzima ya mapenzi. Kama ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia kuhusiana na ishu nzima ya entertainment, basi utakuwa unaona pindi ambapo mahusiano ya watu maarufu fulani yakiwa yamefika mwisho, basi kuna mtu mmoja tu mwenye akili yake fyatu waga anajitokeza kwa ajili ya kuweza kuposti ili ua la waridi la rangi nyeusi kwa ajili ya kumaanisha kwamba mimi na mtu fulani it's over. Wewe sasa hapo chini naomba uniandikie, ulishawahi kupewa ua la waridi la rangi gani? Kama ushakupewa jeusi alafu ni mwezi huu wa mapenzi mapenzi, ndugu yangu mimi naomba nikupe pole. Na naomba tu nikuulize kwamba mpaka sasa hivi umeshamzawadia ua la waridi mpenzi wako? Na wewe ambaye unanisikiliza pamoja na kuweza kunitazama, umeshazawadiwa Ua la waridi siku kama ya leo, ambayo leo ndio siku ya waridi au Rose Day? Achia comment yako hapo chini. Mimi naitwa Kelvin K, your daddy father of six babies. Hii inaitwa Suma Media. Endelea kuweza kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata more infos ambazo zinazidi kudrop hapa. Ladies and gentlemen, say what? Pua.